Karibu mtazamaji wa Mpenja TV, tuyangaze yale yote ya kimichezo ambayo yameweza kujiri. Tunatambua kwamba siku ya jana Taifa Stars wameweza kucheza dhidi ya Ethiopia na matokeo yanajionyesha kwamba hayupo yoyote aliyeweza kupata bao. Mambo yamekuwa ni mengi sana, ndio hicho ndio kitu ambacho sisi Mpenja kimetusababisha tumtafute mchambuzi wa masuala ya kisoka Mohamed Simba Ulanga tuyazungumze yale yote ya kimichezo. Mimi ni Maunga Junior, picha ngavu anakupatia Luge Di Pablo, bila kusahau sisi tunapewa nguvu na GSM Water. Popote pale ulipofika dukani, ulizia maji ya GSM kwa sababu yana ladha mzuri na yanaleta msisimuko, bila kusahau Jibusti, hii ni energy. Pata energy yako ukijisikia uchovu uchovu tu, fika kwenye duka lolote la Mangi, ulizia Jibusti ili uweze kuwa katika hali mzuri. Simba Ulanga, uko vizuri?
Naam. Namshukuru Mungu nipo vizuri. Bana ndo timu yetu. Sisi ndo lialia wa mashabiki wa Manchester toka enzi na enzi, miaka hiyo ya 90 huko.
Yeah.
Unakumbuka mechi ya mwaka 97 ya kombe la FA, Liverpool na Manchester United, bao pekee linafungwa na Eric Cantona.
Huko sijazaliwa sijazaliwa huko. Yeah.
Hiyo Liverpool ya kina Robbie Fowler, kina Steven McManaman, Stan Collymore, hatari hiyo.
Vitu vipo. Kwa hiyo Ulaya Man U, ndani timu gani?
Mimi Namungo ya Lindi Namungo.
Namungo.
Yaani ni timu ambayo inatokea mkoani kwetu Lindi na imekuwa ni timu ambayo inapeperusha vyema bendera ya kule mkoani kwetu Lindi, na kuna kipindi tuliingia katika hatua ya makundi ya michuano hii ya shirikisho.
Yeah. Kwetu. Ndio. Tuzungumze sasa mechi ya jana.
Sawa.
Bwana, jana Stars tulifeli wapi?
Mimi nafikiri kubwa ni jinsi ambavyo ni kama mwalimu wa kutaka kwenda na mpango ambao alikuwa nao katika mechi iliyopita. Unajua timu ya taifa mara nyingi inachukua muda mrefu kuweza kuassemble, kuita. Kwa hiyo pengine angebaki na ule mlengo wake wa mechi iliyopita, pengine ingesaidia.
Ndio.
Maanake ukiangalia kwa jana kuna vitu ambavyo vilikuwa vina miss katika maeneo mengi uwanjani. Kwa mfano, eneo la kwanza ni jinsi ambavyo mwalimu alifanya team selection ama uchaguzi wa kikosi, ndio hasa ambapo tulianza kufail.
Ndio.
Ukiangalia Ethiopia ni kama timu kipindi fulani ilikuwa imekubali kuweza kukaa nyuma ya mpira, kuna muda akawa anacheza, lakini kama akawa amekubali sisi kuweza kuwashambulia kuna kipindi fulani.
Ndio. Yeah.
Lakini angalia kwamba uchaguzi wa kikosi kama ndio umeenda kupelekea haya yote ambayo yametokea. Kwa mfano, watu wengi walikuwa wanahoji kwamba kwa nini mwalimu alianza na viungo wakabaji wale wawili ambao kama mmoja alikuwa anakosa ile uwezo wa kwenda juu na kushuka zaidi.
Ndio. Yeah. Kushuka chini.
Maanake namba 6 alianza Himid Mao na namba 8 akaanza Novatus Dismas, nyota ambaye ipo Ulaya kule.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sasa ukiangalia jinsi ambavyo timu inavyocheza ni kama katika eneo la mbele kwa kuna kosekana huduma ambayo walitakiwa wapate akina Clement Mzize katika eneo la juu, akina Balua kipindi fulani, na ndio maana kuna kipindi akina Mzize, akina Kibabage kwa wanashuka kuja kufuata mipira kwenda katika eneo la juu.
Ndio.
Na ndio maana takwimu ya kipindi cha kwanza ni kama ilitumaliza.
Ndio.
Kwa upande wa takwimu Ethiopia walipiga mashuti 4 kwa ujumla wake tu.
Yeah. Ndio.
Lakini kwa sisi hapa tulipiga mashuti 3 kwa ujumla, lakini hatukuwa na on target hata moja. Maana katika mashuti 3 yote yalikuwa na off target na tukawa na on target 0 ama 0. Ina maana katika kipindi cha kwanza licha kwamba tulikuwa tunacheza mpira, lakini kwa asilimia kubwa Ethiopia ilikuwa bora, ndio maana walipiga mashuti mengi 4 kwa ujumla wake kuliko sisi ambao tulipiga mashuti 3 ambayo hakuna on target hata moja.
Ndio.
Maana timu ilikuwa sana chini na huduma ikawa inakosekana katika eneo la juu. Ndio maana ukamuona kwa muda mwingi ni kama kina Mzize, kina Kibabage walikuwa wanazurura katika eneo la juu kule, kitu ambacho ilimlazimisha sasa Edwin Balua kuwa kama playmaker katika eneo la juu.
Ndio.
Maana kuna kipindi akawa na cut in kuingia ndani, yeye ndio kama awe ana ifanya timu icheze katika eneo la juu. Ndio kitu ambacho manake kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakosekana. Kwa jana uliona kwa mechi nyingi hapa kwa muda mwingi ni kama Fair alikuwa chini katika mechi ya jana, kuwa katika ubora wake, ndio maana timu kama ilikuwa inakosa ile muunganiko eneo la juu, hasa kwa upande wa eneo la ushambuliaji.
Kwa hilo ambalo unalisema, baada ya kuingia Mudathir Yahya basi mchezo ulibadilika. Unaweza kuona kwamba kocha alipaswa kumwanzisha katika first 11.
Unajua siku zote katika mechi ambayo unataka uimalize mechi mapema, lazima uanze na kikosi cha ushindi.
Ndio.
Yaani mechi uiue kabisa.
Ndio.
Na ndio maana katika mechi ile ya Zambia na Tanzania alianza na kikosi ambacho anakwenda kuimaliza mechi na alifanikiwa.
Ndio.
Ndio maana yake timu ilishinda goli 1-0 ile kufuzu kombe la dunia.
Ndio.
Kwa hiyo pengine kwa mechi ya jana kuna baadhi ya maeneo kwa amekuwa ashaanza kulega, pengine angeanza na squad kamili ya kumwanzisha Mudathir Yahya basi katika eneo katikati ya uwanja.
Ndio.
Maana yake sifa kubwa ya Mudathir Ni kiungo ambaye amekuwa na uwezo wa kuweza kuipandisha timu katika eneo la juu na kuweza kutengeneza nafasi katika eneo la juu, lakini eneo la pili ni uwezo wake kuweza kushuka kuja kuzuia timu inapokuwa ina mpira. Na ndio maana uliona katika eneo la jana kwamba nishati ya Mudathiri kwenye kupanda na kushuka ilikuwa na ubora mkubwa sana. Kipindi cha pili mara baada ya kuingia Mudathiri kina Pascal Msindo, Waziri Junior, ukaona timu imeanza kufanya mashambulizi mengi katika eneo la juu kule, na timu ikaanza kuonesha uhai katika eneo hilo tofauti na kipindi cha kwanza. Kwa nafikiri kwa upande wa mwalimu pengine angeanza na Mudathiri mwanzoni na ingeweza kusaidia katika eneo la kuweza kuattack katika eneo la kushambulia kwa timu pinzani.
Nafasi ya Simon Msuva na Mbwana Ali Samatta kwa kikosi kile ipo?
Hata kama jana angecheza Msuva, hata kama angecheza Mbwana Samatta, kwa aina ya upangaji wa mwalimu alivyopanga ilikuwa bado ungeona ugumu kwa upande wao.
Ndio.
Maanake kuna mechi nyingi ambazo Samatta anacheza, Msuva anacheza, lakini kama ukiwa na team selection poor inakufanya timu kuwa haina ule mwelewano. Na ndio maana hata kama jana angecheza Msuva ama Samatta, pengine Samatta alikuwa anakaa eneo la juu, ingemlazimisha Samatta kushuka chini kuja kufuata mpira, manake alikuwa anakosa huduma katika viungo wa chini.
Ndio.
Na ndio maana akasema kama angeanza na Mudathiri, labda timu pengine ingeweza kuwa na flow nzuri katika eneo la juu. Na ni kitu ambacho kwa upande wa mwalimu sikuelewa kwa nini alifanya vile, na ndio maana kipindi cha pili akawa ameingia hivyo, lakini akawa too late. Maana wale wenzetu Ethiopia ubora wao mkubwa ni katika eneo lazima la kuweza kucheza katika eneo la zone marking, wanakaba kwa pamoja. Lakini eneo la pili ni jinsi ambavyo wamekuwa wanazuia kwa kufuata maelekezo ya mwalimu na wamekuwa na ubora kwenye kumiliki mpira. Pasi zao ni sahihi katika eneo la mwisho, ndio maana kuna kipindi fulani walipiga pasi nyingi kwa usahihi. Maana yake sisi hapa tumekuwa na changamoto ya kupiga pasi katika maeneo sahihi. Kuna muda Himid Mao anapiga pasi hazifiki katika eneo husika.
Yeah.
Kuna kipindi Nova alichoka akawa anapoteza mpira kirahisi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa mwalimu pengine angefanya subs mapema, ingeweza kusaidia kuweza kufanya timu iwe na balance katika eneo la kushambulia, lakini na eneo la kujilinda.
Ya mashabiki wanaongea sana, wanalalamika kuhusiana na ambayo yamepatikana. Vipi nafasi ya Taifa Stars kufuzu AFCON?
Matokeo ni magumu, maanake kama mko nyumbani afu unapata alama moja afu katika mechi ambayo ulikuwa na uwezo wa kushinda, lazima kidogo itawavuruga mashabiki.
Ndio. Yeah.
Ile mechi ukiangalia ni mechi ambayo kuna kipindi kama Ethiopia walikubali kuingia kwenye mfumo, kwa hiyo tulikosa sisi za umakini kwenye kufanya finishing. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine kama Ethiopia amenufaika, maanake kapata alama moja tena katika uwanja wa ugenini, na ndio maana kuna kipindi kipa wao alikuwa anapoteza muda katika kipindi dakika za mwisho ili apate alama moja.
Ndio.
Lakini ni mechi ambayo ukiangalia kwa upande wa Ethiopia walikuwa na ubora katika maeneo mengi. Kupata alama moja maanake imewajengea kitu. Maanake jana katika mechi ya jana Ethiopia aliingia kama underdog na Tanzania iliingia kama timu ya kwanza.
Yeah.
Ukifuatilia katika renki za FIFA zilizotoka tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka huu, unaona Ethiopia yuko chini, sisi tuko juu. Wao nafasi ya 143. Maanake katika kundi letu, kundi H, DR Congo, lakini Guinea, Tanzania na Ethiopia, wao ni kama walikuwa poti ya mwisho. Maanake kwa ubora utazungumzia ya kwanza ni DR Congo kabla ya mechi, lakini ambao katika renki wapo juu.
Ndio.
Ya pili ni Guinea, ya tatu inafuata hapo Tanzania, alafu ya mwisho ni Ethiopia. Kwa hiyo Ethiopia aliingia kama underdog, lakini aliingia katika mpango mzuri, aliamini ubora wa Stars kwa maeneo gani na akaweza kucheza kwa nidhamu kubwa, kitu ambacho alifanikiwa katika mechi ya jana na kuweza kupata alama moja. Na kiukweli ile alama kama tusipokuwa makini inawezekana baadaye tukaijutia kutokana na tulikuwa na uwezo wa kushinda, lakini hatukupata hayo matokeo ya alama tatu katika mechi ya jana.
Kauli ya kocha Hemed Suleiman anasema kwamba mashabiki watulie, kikosi kipo kwenye transition. Inaleta picha gani kwa mashabiki? Wanahitaji matokeo, anasema wanahitaji kujenga kikosi.
Unajua, mimi naweza nikamuelewa. Mara nyingi timu inapocheza katika uwanja wa nyumbani imekuwa na pressure kubwa sana, na ndio maana kwa misimu ya hivi karibuni, hii mwaka mmoja miaka miwili, ukifuatilia kwa undani zaidi, timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inavuna alama nyingi katika viwanja vya ugenini.
Ndio. Ndio.
Hata msimu uliomalizika tukafuzu AFCON ya mwaka 2023, sisi na Algeria katika kundi ambalo tulikuwa sisi, Algeria, Uganda na Benin si yuko, alama nyingi tulipata katika viwanja vya ugenini.
Unaamini kwamba Taifa Stars inaweza kwenda kuvuna alama ugenini?
Inawezekana maanake timu inacheza bila pressure, na ndio maana mechi ya Zambia na Taifa Stars haikuwa na pressure, na ndio maana timu ikapata alama tatu katika kufuzu kombe la dunia. Angalia mechi ya mwisho ya Stars na Algeria ya kuania kupata alama ya kufuzu kombe la mataifa Afrika, Timu ilikuwa ugenini na hakuna mtu ambaye alitegemea kama ingefuzu, lakini ikaenda kupata alama moja muhimu na ikafuzu.
Ndio.
Walishinda mechi na Uganda wakiwa nyumbani kwa Uganda, maana kikanuni Uganda walitumia uwanja ule wa kule Misri, na Stars ikashinda goli 1-0, goli la Msuva nakumbuka.
Yeah.
Lakini walivyokuja hapa ahadi zikawa nyingi, waliadhibiwa hapa goli katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo inawezekana kwa hii nature ambayo ipo, pressure, mashabiki na vitu vinginevyo, pengine inaweza kapelekea, lakini bado na hakika nafasi bado ipo, tukitulia tuna uwezo wa kufanya vizuri. Maana ile kundi H, DR Congo, Guinea, lakini Ethiopia na sisi, maanake timu mbili zinafuzu hapa.
Ndio.
Tuna uwezo kwenda kufuzu. Maanake tulifanya hivyo katika makundi magumu tuliokuwa nayo katika miaka ya hivi karibuni. Maanake sisi Tanzania tumeshashiriki AFCON tatu, ya mwaka 80, ya mwaka 2019 na mwaka huu ambao umemalizika 2023.
Ndio. Ndio. Yeah.
Na mara zote tunaingia katika mechi ngumu za kufuzu. Nakumbuka mwaka 80 tulimfunga Zambia tukafuzu kwa jumla ya magoli 2-1. Maanake mechi ya kwanza sare, goli 1-0, goli la Mohamed Adolf Richard mwaka 80 hiyo.
Ndio. Yeah.
Lakini mechi ya marejeano tukatoka sare ya 1-1, goli la Peter Tino, pasi ya Hussein Ngulungu. Tukafuzu mbele ya timu ngumu ama nchi ngumu Zambia, mbele ya rais wao Kenneth Kaunda.
Yeah.
Mara pili tunafuzu vile vile katika kundi gumu vile vile, tukaenda kule Misri. Mara tatu tunafuzu katika mechi ngumu ya mwisho dhidi ya Algeria. Kwa hiyo mechi hii safari hii inawezekana bado ndio mapema, lakini nafasi bado ipo tukitulia na tukaweza kusettle vizuri, na hakika ubora wa kocha Hemed Morocco na squad yake ama wale wasaidizi wake kina Juma Mgunda, kina Jamhuri Kihwelo, nafikiri bado kuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Cha msingi ni kuiamini timu, na nafikiri kwa upande wa Hemed Morocco amegundua sehemu gani kulikuwa na madhaifu, na hakika atafanyia kazi kabla mechi ya pili ya michuano hii ya kufuzu AFCON dhidi ya Guinea kule Ivory Coast. Maana mechi inapigwa katika uwanja wa Yamoussoukro kule Ivory Coast.
Unafikiri nini wakifanya wachezaji wa Stars ili kurejesha matumaini ya mashabiki ambao kama jahazi linazama hivi?
Nafikiri mechi ya pili, mechi ijayo Stars hataingia kama timu ya kwanza, na ndio faida ambayo huwa anaipata.
Ndio.
Maanake mechi ya jana kwa muda mwingi Ethiopia aliamini ubora wa Stars, ndio maana akaamua kuna muda akae nyuma ya akabia mistari miwili, either mid block ama low block, na ikawapa wakati mgumu Stars kuweza kuifungua ama kufungua kodi zile ama patterns za timu ya nchi ya Ethiopia.
Ndio.
Na hakika mechi ya pili ya dhidi ya Guinea tarehe 10 hiyo, maanake Jumanne hiyo saa 1 usiku, ni mechi ambayo ukiangalia Guinea itaingia kama favorite, kama timu ya kwanza, na Stars itaingia kama timu ya pili.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo Stars itakuwa na heshimu Guinea na atakuwa muda mwingi anakabia mistari miwili, either mid block ama low block, kama alivyofanya mechi ya Zambia ya kufuzu kombe la dunia, alikuwa anakabia mistari miwili ya low block na mid block na akafanikiwa. Kwa hiyo inawezekana mechi hiyo hata aina ya kikosi ambacho atakipanga inawezekana kikosi tofauti kabisa, akapanga viungo kabaji wengi kwa ajili ya kuweza kuvunja ile mianya ama kuweza kuwarudisha chini wale viungo wa Guinea ambao ukiangalia wana ubora mkubwa sana kina Naby Keita.
Kwa hiyo wewe una imani kwamba Stars inatoboa?
Nafasi bado ipo, na ndio maana walifanya maajabu makubwa katika mechi ambazo wengi tulikuwa hatuamini. Kumbuka AFCON iliyomalizika kulikuwa kundi moja na Morocco, DR Congo, Zambia, na kila mmoja alipa nafasi ya Stars kufunga mechi zote, lakini angalia walipata alama 2 mbele ya taifa gumu dhidi ya DR Congo na dhidi ya Zambia. Tena Zambia anakwenda kusawazisha dakika ya 89 kwa mchezo. Kwa hiyo bado nafasi ipo kwa jinsi ambavyo Stars na kocha aina mbinu naona bado nafasi ipo ya kwenda AFCON.
Ndio. Mimi nataka tumalizie na hili. Bwana, hizi takwimu unazotoa hizi, mwaka fulani kutokea kitu fulani, unachukua muda gani kutokea kichwani?
Mara nyingi mimi nimekuwa ni mtu ambaye nahusudu kuweza kujifunza na kufuatilia vitu vingi sana.
Ndio.
Ndio maana nimekuwa mara nyingi nafahamu, na hasa ni takwimu za miaka ya nyuma.
Ndio. Ndio.
Maanake mimi nimeanza kufuatilia mpira nikiwa bado mdogo sana, kwa nakumbuka vitu vingi. Nikwambia mataifa ya Afrika ya mwaka 96 nilifuatilia vizuri, huwezi kuamini.
Unatoaga wapi hivyo vitu?
Mara nyingi nakuwa napenda na enjoy kufuatilia, ni kitu ambacho wanapenda, ndio maana nakuwa nafahamu vitu vingi sana. Ndio maana unaweza kuona, naweza kuambia takwimu hii, takwimu hii inakuwa ni ipo tu, yani haitoki. Ndio maana mara nyingi nimekuwa napenda, ni kitu ambacho nakipenda. Ndio maana nafanya hivyo. Unajua ni kuna interval kubwa sana kuanzia mwaka 80 tunafuzu AFCON mpaka mwaka 2019 ilipita karibia miaka 39 katikati hapa, lakini tulijipanga na tukafanya vizuri. Ukipiga interval kutoka mwaka 2019 mpaka 23 bado unaona kuna ukaribu kidogo. Kwa hiyo inawezekana kwa safari hii kama tukifuzu ya mwaka Unafuatia 2025 na bado mwaka unaofuatia tutakuwa sisi ndio wenyeji, naona bado kuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri.
Ndio. Yeah.
Nachopenda kocha anakuwa anaamini vijana na waingiza katika kikosi, imekuwa bora sana. Kina Kibabage wanaingia pale kwenye kikosi, kina Mzize wanaingia pale, maana yake unaenda kuwapa nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri, kina Pascal Msindo, kina Dickson Job, Ali Salim katika milingoti mitatu na amekuwa awaangushi wa Tanzania. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo nawaomba tuisupport timu yetu ya taifa na hakika tutafanya.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana huyu alikuwa ni Mohamed Simba Ulanga, ni mchambuzi, ameweza kusema mengi sana, lakini jambo kubwa amesema kwamba tuisapoti timu yetu ya taifa, bado ina nafasi ya kufuzu AFCON mwaka 2025 pale nchini Morocco. Na mimi kutokea hapa, jina langu ni Maunga Junior. Picha ulikuwa unapewa na Lugedi Pablo, lakini bila kusahau, usisahau kupita kwenye maduka ya Rhino Perfume uweze kujipatia perfume za aina mbalimbali.